Jina naitwa Albert Gaspar Msando, ni wakili wa kujitegemea na mwanachama wa chama cha mawakili Tanzania TLS. Mimi ni mmojawapo wa wagombea wa nafasi ya urais wa TLS kwa mwaka huu wa 2021. Na nina sababu kadhaa kwa nini nagombea nafasi hii. Ni kawaida kwa chama chetu kila mwaka kufanya uchaguzi wa nafasi mbalimbali na kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yoyote na kuchaguliwa kwenye nafasi hiyo. Lakini kipekee kabisa mimi nagombea nikifahamu kwanza ni nafasi ya muda mfupi, ni mwaka mmoja tu, ambapo uchaguzi mwingine utafuata. Kwa hiyo sijielekezi kufanya mambo mengi au kuahidi mambo mengi kwa wanachama kwa sababu najua kipindi cha uongozi ni kifupi. Kwa hiyo sababu ya kwanza mimi kugombea ni kuhakikisha kwamba naendeleza yale ambayo uongozi uliomaliza muda wake umeyafanya mpaka sasa. Na haya mengi yapo kwenye strategic plan ambayo wanachama wote walishiriki kwa njia moja au nyingine katika kuandaa. Kwa hiyo masuala mengi ambayo mimi nitaenda kuyafanya yapo kwenye strategic plan. Sitajitoa nje ya strategic plan ambapo ndio mwongozo, kwa sababu hii ni taasisi ambayo lazima ijiendeshe ikiwa na mwendelezo, na sio kila anayeingia anataka kufanya jambo lake jipya na kudivert ile focus ya taasisi. Kwa kikubwa kabisa nitahakikisha kwamba naendeleza yale ambayo uongozi uliomaliza muda wake umeyafanya na kuyakamilisha, na yale ambayo hawajaanza kuyafanya basi na mimi niyaanzishe yaweze kufanyika. Kwa hiyo hilo ndio msingi wa mimi kugombea. Lakini kubwa kuliko yote, na focus zaidi kwa mwaka wangu wa uongozi endapo nitachaguliwa, kwa vijana, mawakili vijana, kwa sababu ili taasisi yetu iweze kutekeleza yale ambayo imepewa majukumu kisheria, lazima tuwekeze kwa vijana. Kwa kiasi kikubwa sana mawakili vijana wanakumbana na changamoto pale wanapoanza. Napozungumzia vijana ni katika upana kwamba mawakili wapya, the young lawyers. Jaribu tu kujiuliza kwamba wakili kijana anawezaje kuingia katika taaluma ya sheria baada ya kuapishwa? Aidha aajiriwe kwenye law firm au ajiajiri mwenyewe kwa kufungua law firm yake au akaajiriwe serikalini. Lakini tuna law firm ngapi ambazo zinaweza kuaccommodate, zinaweza kuwapokea vijana ambao wanaapishwa kila mwaka? Kwa sababu tunapokea zaidi ya vijana 200 kwa mwaka ambao wanaapishwa kuwa mawakili wapya. Wanawezaje kuingia katika taaluma hii? Na wanapoingia wanawezaje kwenda kutekeleza yale mambo ambayo sheria inatutaka sisi kuyafanya kama mawakili? Kumekuwa na jitihada mbalimbali, kwa mfano kuwaondolea labda kupunguza gharama za kiingilio kwenye chama, kuwapa seminars na kila kitu, lakini bado haiwapi kitu ambacho mimi nakiamini, financial independence. So kikubwa na sera yangu kuu kwa mwaka mmoja ambao nitakuwa naongoza Tanganyika Law Society ni kuhakikisha kwamba tunaweza kufacilitate financial independence ya mawakili wapya ambao wanaingia kwenye taaluma. How to do it? Hilo ndio swala la msingi. Tuna Advocates Deceased Fund, ADF, kwa ajili ya mawakili ambao wanafariki, ambapo wanakifariki wakili anapewa shilingi milioni 6. Sasa kama tunaweza kumpa marehemu milioni 6 anapofariki, kwa nini leo hii tunashindwa kumpa wakili mpya ambaye ndio ameingia kwenye taaluma shilingi milioni 6 aende akaanze kufungua law firm? Kwa nini tusiwe na utaratibu kwamba wakili anaweza akakopa hela yake ya kifo? It's going to be an abrupt measure, lakini mimi nitahakikisha kwamba hilo ndio ninaloenda kufanya, kwamba wakili anapoingia, anapoapishwa, kama anakidhi vigezo ambazo tutakuwa tumeviweka, basi aweze kukopa hela yake ya kifo. Tusisubiri mpaka afe ndio tumpe milioni 6, wakati akiwa hai tunashindwa kumpa milioni 6 yeye kwenda kuanza au kufungua ofisi, awe na vitabu, awe na kompyuta, aweze kulipa rent, aende akafanye kazi ya uwakili, akatekeleze yale mambo ambayo sheria inamtaka. Hili ni jambo ambalo ukiliangalia vizuri tunaweza sisi wenyewe kama taasisi kuwasaidia mawakili wapya wakaenda Wakafungua ofisi zao na wakafanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kuna mawakili hata ambao sio wapya, mawakili ambao ni wabobezi, wanakutana na changamoto katika maisha, wanaenda kuhangaika kutafuta hata mkopo. Wakili analazimika kwenda kuchukua kadi ya gari, akatoe mkopo, achukue mkopo, apewe hata hela ya riba. Zipo hizo cases. Lakini kwa nini sasa sisi tusiweze kuwa na utaratibu wa kwamba wakili anaweza akaja kwenye taasisi na akakopa, wakati tumekaa kwenye account tunajisifia kila mwaka kwamba tuna zaidi ya bilioni 1.8, kusubiria watu wafe ndio wapate zile pesa. Sasa mtu atauliza kwamba je, mtu asipolipa itakuwaje na nini? Hapana, usipolipa ina maana umekopa hela yako ya kifo. Kwa hiyo wewe ukifariki hautapewa milioni 6 kwa sababu una mkopo. Au pia vile vile anaweza akakatia insurance atakaposhindwa kulipa. Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza tukamitigate risk ya kutokulipa, lakini naamini kwa wakili yoyote hawezi kushindwa kurudisha mkopo wa shilingi milioni 2, milioni 3 atakayopata kwa ajili ya kwenda kuanza ofisi, kwa sababu kila mwaka analazimika kuchangia hiyo fedha. Sasa aweze basi kukopa in advance ili aweze akajikwamua kutoka pale ambapo anaweza akakwama. Kwa mimi hiyo ndio sera yangu kubwa, na naamini ndani ya mwaka mmoja tukiweza kufanikisha hilo, kwanza tuta create ajira kwa mawakili wapya, hawatalazimika kwenda kufanya kazi tofauti na uwakili kwa sababu hawawezi kupata startups. Kwa hiyo sera yangu mimi ni kuelekeza na nitaelekeza nguvu katika kuhakikisha kwamba hilo linafanyika, kwa sababu halihitaji hata mabadiliko ya sera wala sheria, kwa sababu hizo fedha zipo. Mambo mengine nitahakikisha kwamba yale yote yameshafanyika, kwa mfano utetezi wa haki za binadamu, kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali, bunge na mahakama, yote yanafanyika kwa njia zile zile ambazo tumekuwa tukiyafanya, kwa sababu ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa TLS imefanikiwa. Lakini na la mwisho ni kwenye swala la kuangalia uwekezaji kwa chama cha mawakili, kwamba chama cha mawakili lazima kitafute revenues, kitafute mapato nje ya zile njia ambazo zimezoeleka, kwa mfano kama CLE, kutegemea wafadhili au kutegemea michango ya wanachama. Chama cha mawakili kina uwezo mkubwa sana wa kufanya miradi mbalimbali ambayo itaingiza kipato. Sasa hayo yote nitayafanya kuendana na vile ambavyo tayari mpango mkakati uko umeshaandaliwa, kwa sababu upo, na kwenye kuboresha tutayaboresha. Kwa sasa hivi chama cha mawakili kina changamoto ambazo kinapitia. Tumeona kwa kipindi kilichopita hapa katikati ilifika mahali mpaka kulikuwa na jitihada au effort za kutaka kukifuta. Kumekuwa na mabadiliko ya sheria ambapo yanakibana chama cha mawakili kwa sababu ya perception, kwa sababu ya muonekano ambao umekuwepo dhidi ya chama cha mawakili. Mimi siamini kwamba chama cha mawakili kinapingana aidha na serikali, bunge au mahakama. Chama cha mawakili kiko pale kuisaidia serikali, bunge na mahakama katika kutimiza wajibu wao. Na pale ambapo chama cha mawakili kinakosoa au kinashauri, lengo ni kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi vizuri, bunge linafanya kazi vizuri na mahakama inafanya kazi vizuri. Sasa changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona na nimeishuhudia ni uhusiano uliopo kati ya chama cha mawakili na serikali na bunge na mahakama. Kwa kiasi kikubwa kulikuwa na uhusiano ambao sio mzuri sana kati ya chama cha mawakili na serikali, na ndio sababu mpaka imepelekea kufanyiwa mabadiliko ya sheria na kutaka kukifuta. Kwa changamoto hii lazima tuiaddress. Lazima tufike mahali kuhakikisha kwamba chama cha mawakili kinabaki ni chama cha kitaaluma na lazima kiheshimike hivyo, na serikali lazima itambue kwamba chama cha mawakili ni chama ambacho kinaendeshwa kutokana na misingi yake yenyewe. Kwa hiyo hii changamoto lazima tuifanyie kazi. Whether nimechaguliwa sijachaguliwa, lakini lazima tuifanyie kazi, tuhakikishe kwamba uhusiano kati ya chama cha mawakili na serikali na bunge na mahakama unakuwa ni uhusiano chanya ambao utaleta tija kwa taifa letu. Hizo mimi ndio sababu zangu za kugombea nafasi hii ya urais, na nitumie nafasi hii kuwaomba wanachama wote wa Tanganyika Law Society kwamba tuungane tuweze kupeleka mbele chama chetu, na naomba kura zao zote za ndio kwangu mimi, kwa sababu naamini ndani ya mwaka mmoja naweza kuyafanya haya ambayo natarajia kufanya kama mwenyekiti, kama rais wa TLS.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.